Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, karibu katika chaneli yetu kwa mwendelezo wa vipindi mbalimbali kuhusiana dunia na dini yetu, maisha yetu ya duniani na maisha yetu ya akhera. Ili uendelee kupata vitu, uwe wa kwanza, usiache kusubscribe hapo juu ili uendelee kupata vitu vitamu kabisa kutoka katika chaneli yetu. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo kama mnavyoona katika chaneli yetu tuna mgeni anaitwa Sheikh Kimweri au anaitwa Dr. Kimweri. Mara nyingi huwa tunapenda kumuita Dr. Kimweri, lakini mimi kuna jina namuita Jiwe au Mwamba. Hii kuna story ya ndefu sana nitaitoa juu yake. Na leo tupo naye katika chaneli yetu tukipata vitu vizuri sana. Leo mpenzi, tutakula vitu vya kuonyesha Uislamu kwamba ndio dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipeleka katika dunia. Kwa hiyo kaa tayari, usiache kusubscribe ili uendelee kula vitu vingi sana. Karibu Sheikh Kimweri, kwanza uwasalimie Waislamu wapenzi wetu duniani kote, kisha tuzungumze katika kitu ambacho tumepanga kukisema leo. Karibu sana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote niseme wazi kwamba niko na furaha sana kukaribishwa na Al-Habib Sheikh wangu Ustadhi Shafi Shomali Pango, mwanaharakati mkubwa kabisa huyu, ingawa amenipa majina makubwa lakini alistahiki nafasi hiyo yeye. Nina furaha sana ya kuwa pamoja naye katika kipindi hiki kwa sababu nimekuwa naye katika maeneo mbalimbali kama wale ambao wamepata kutuona katika mazingira mbalimbali ya kidawa, nimekuwa naye na leo tena katika chaneli hii tuko pamoja naye. Kwa hivyo nashukuru sana shehe wangu kwa kunikaribisha na kwa kunipa nafasi hii. Asante sana, na nadhani yangu ilikuwa ni salamu. Nimeshamaliza salamu yangu.
Sheikh Kimweri. Leo tuna mambo, unajua sasa hivi kuna mambo mengi sana watu wanasema wametoka ndani ya Uislamu na wanakwenda nje ya Uislamu na wanajaribu kupiga vita Uislamu kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo hii inatokana kwamba labda kutouelewa Uislamu au labda kwa makusudi tu kwamba wameamua kufanya hivyo vitu ili kuendelea kuuchafua Uislamu. Kikubwa zaidi leo tumeona katika mitandao watu wameshikamana sana katika kuubomoa Uislamu.
Aswa.
Leo kila TikTok kuingia dakika moja tu, picha ya kwanza ya pili Uislamu unatukanwa, picha ya kwanza ya pili Mungu anatukanwa, picha ya kwanza ya pili Mtume anatukanwa.
Naam.
Hivi unadhani kwa fikra, kwa nini tumefika mahala hapa kwa sasa hivi? Kabla tujatumbukia katika mada.
Labda swali zuri sana na ningelitolea ufafanuzi huu kwamba Waislamu kwanza wawe makini.
Naam.
Ulimwengu ulipofika karne ya 21, kuna matangazo yalitolewa kwamba tunaingia kwenye new era ya karne ya 21.
Ndio.
Hii new era ni era ambayo au ni kipindi ambacho vita vikubwa havitapiganwa kwa silaha za moto, kwa maana bunduki zitakuwa ni sehemu ndogo sana. Zamani kulikuwa na vita vinaitwa vita baridi. Baada ya vita vya moto vya kwanza na vya pili vya dunia vikaja vita baridi, lakini baada ya vita baridi kukaanzishwa vita kupitia vyombo vya habari. Vita hivi kupitia vyombo vya habari vilikuwa vina kusudi kubwa kwamba watu fulani kuweza kutoa taarifa na kudominate dunia kupitia taarifa. Ndio kaanzishwa mashirika makubwa ya channel kubwa duniani kama unaona BBC, Al Jazeera, Sky News, CNN na kadhalika. Lakini pia baada ya muda fulani watu wakasema hapana, hapa tutakuwa tunaendesha dunia kwa watu wachache kumiliki vyombo vya habari na kuwapelekea watu wengi. Sasa lazima twende kwenye watu wengi kumiliki taarifa na kuzifikisha kwa watu wengine. Ndio kukaanzishwa kitu kinaitwa social media, yani media zinazomilikiwa na jamii.
Na jamii.
Ukisoma kwenye kitabu cha mtu mmoja anaitwa Dan Brown kinaitwa Origin, mule ndani utaona kwamba nini dhamira hasa ya kuanzishwa kwa social media.
Social media.
Social media ni silaha ambayo kila mtu anayo.
Yaani kila mtu amepewa. Na ukisema kila mtu amepewa, maana yake watu wenye uelewa katika dunia ni wachache sana na watu wengi ni wajinga.
Na wajinga
Kama Qur'an inasema, walakina akthara nas la ya'lamun, watu wengi hawajui.
la ya'lamu. Naam.
Na ndio maana ukiangalia social media kwa 70% au 80% unakutana vitu vya ajabu ajabu visivyoeleweka. Lakini vitu vile vinapewa kipaumbele kwa sababu dhamira ni kuwapa nafasi wajinga kuongea katika ulimwengu. Kwa hivyo wewe Sheikh Shafi leo hii unapambana na channel hii kuzungumzisha watu, lakini ukiangalia viewers wako na wale ambao wanaongelea mambo ya kijinga unakuta namba iko tofauti. Wanaosikiliza vitu vya kijinga ni wengi sana kuliko wanaosikiliza vitu vyenye maarifa.
Vyenye maarifa.
Kwa hivyo maarifa ni sehemu ndogo sana ya hitajio la ulimwengu kwa sasa. Ulimwengu unahitajia sana starehe na pumbaziko. Ndio kusudi kubwa. Lakini katika hiyo starehe na pumbaziko kusudi lake nini? Is to destroy, ni kubomoa, sio kujenga. Sasa walengwa wanaolengwa kwenye kubomolewa, nambari moja ni watu wote wenye kuitakidi kuwapo kwa Mungu, kuwapo kwa vitabu, kuwapo kwa mitume. Lakini hao nao pia sio lengo kubwa zaidi. Lengo kubwa zaidi ni wale wenye kubakia katika msingi wa al-wahadania, wenye kuamini Mungu ni mmoja, wenye kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mungu mmoja.
Hawa wanapigwa vita na jamii kuu mbili. Jamii ya kwanza ni masecularists, watu wasioamini kuwapo kwa Mungu wala mifumo ya sheria ya Mungu, wanaokataa kwamba sheria za dini ya Kiislamu hazifai kuwa applicable, hazifai kutumika duniani. Lakini kadhalika kuna wale ambao hawapigi katika ukanda huo, bali wanapiga kwenye ukanda wa kusema Mungu yupo, manabii wapo, vitabu vipo, lakini Muhammad si mtume.
Si mtume.
Sasa lakini ili iwezekane hiyo vita kupiganwa na kuubomoa Uislamu, ni kutafuta wimbi la vijana, aidha wasomeshwe Uislamu au wanunuliwe au washawishiwe. Kununuliwa au kushawishiwa kwa namna moja ama nyingine, waje waseme tofauti na Uislamu. Lengo, kwa sababu pia Waislamu sio wote wenye uwezo wa kuchanganua mambo.
Kabisa.
Kwa hivyo watakuja kuingia kwenye mtego wale ambao uhafifu wa elimu uko kwao, yani hawana uwezo wa kuchuja mambo. Watakuja kuingia kwenye huu mtego na watajikuta wengine wakikata tamaa, kwa sababu wanapokutana hoja ambazo zinawatatazisha, alafu pia wamekosa nafasi ya kwenda kuuliza mahala husika, basi wanatatazika.
Kuuliza.
Wakitatazika, maana yake mwisho wa siku ile nguvu ya imani inasinyaa katika mioyo yao, mpaka inafika hatua mtu anakuwa ni zero, anakuwa na nguvu sifuri kabisa ya kiimani. Na baada ya hapo mtu anaanza kufikiria mienendo mingine ya kiimani. Kwa hiyo sio ajabu sasa ukamsikia kijana aitwa Rashidi Omar Uthman akaanza kuyumba kwenye misingi ya kiimani. Kwa hivyo kusudi kubwa zaidi hasa vyombo vya habari vilitengenezwa vina mambo mengi, lakini miongoni mwa hayo ni pamoja na kupiga vita ile hakika ya dawa ya ukweli inayomtangaza Mungu na manabii wote kuanzia Mtume Muhammad kurudi nyuma. Hiyo ndio dhamira kubwa. Naam.
Sasa kwa nini sasa inakuwa Uislamu tu ndio unapigwa vita?
Mwenyezi Mungu, swali zuri sana. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa.
Kafaru fatakununa sawa. Yallah.
Wanatamani watu lau ninyi mngeacha Uislamu mkakufuru kama wao walivyokufuru, ili pawe na usawa. Kwa hiyo dunia inafahamu kwamba hakuna usawa.
Oh.
Na kwa vile hakuna usawa, wale ambao wanaonekana sio sawa na sisi lazima watangazwe vibaya, lazima wasemwe vibaya ili warejee wawe sawa na sisi. Kwa hivyo wanachokitaka wao ni equilibrium, usawa ule ndio wanautafuta kwa kila hali na mali. Sasa huu usawa uko vipi? Yani kwa hakuna usawa kivipi? Mwenyezi Mungu amekwisha kueleza, afanaja alul mujrimina muslimina kal mujrimin.
Mujrimin ma lakum kaifa tahkumun.
Hivi tunaweza kuwalinganisha sawa na kuwalipa sawa na kuwapa hadhi sawa wale wafanya maovu na waliokuwa wema? Haiwezekani. Muislamu anapoishi ana mipaka, asiyekuwa Muislamu anapoishi hana mipaka.
Hana mipaka.
Sasa dunia inapokuwa na watu wanaokumbusha kumbusha kuna mipaka ya Mungu, wale watu lazima wachukiwe. Kwa hivyo lazima wapigwe vita, waondoke.
Vita.
Ndio kusudio kubwa zaidi.
Asante sana, tumefaidika vizuri sana.